Tuelekee kule Mashariki ya Kati. Waasi wa Houthi nchini Yemen wamedai kufanya shambulizi leo kwenye uwanja wa ndege wa kitovu cha kibiashara cha Israel, Tel Aviv. Hii ni baada ya mashambulizi ya anga ya Israel kuupiga uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sanaa unaodhibitiwa na waasi na maeneo mengine nchini Yemen. Bruce Amani na mkusanyiko wa matukio yanayoendelea Mashariki ya Kati.
Mashambulizi ya Israel jana Alhamis yalitokea wakati mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus alisema yeye na timu yake walikuwa wakijiandaa kuondoka katika mji huo mkuu unaodhibitiwa na Wahuthi wa Yemen. Saa chache baadaye leo, Wahuthi wamesema wamefyatua kombora kuelekea uwanja wa ndege wa Ben Gurion na kurusha droni kadhaa kuelekea mji wa Tel Aviv pamoja na meli moja katika bahari ya Arabia. Jeshi la Israel limesema mapema leo kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga ilidungua kombora lililofyatuliwa kutokea Yemen kabla ya kufika katika ardhi ya Israel. Mamlaka ya safari za anga nchini Yemen imesema uwanja wa Sanaa ulipangwa kufunguliwa leo Ijumaa baada ya mashambulizi ambayo ilisema yalitokea wakati ndege ya Umoja wa Mataifa ilikuwa inajiandaa kuruka. Jeshi la Israel halijaeleza kama lilifahamu wakati huo kuwa Ghebreyesus alikuwa Sanaa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alikemea kuongezeka kwa uhasama kati ya Israel na Wahuthi na akasema mashambulizi kwenye uwanja wa ndege wa Sanaa yanatia wasiwasi mkubwa. Huyo hapo msemaji wake Stephanie Tremblay.
The delegation had just concluded discussions on humanitarian situation in Yemen and on the release of UN and other detained personnel.
Wajumbe walikuwa wamemaliza majadiliano juu ya hali ya kibinadamu nchini Yemen na juu ya kuachiliwa kwa wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa na wengine walioko kizuizini.
Today's airstrikes follow around a year of escalatory actions by the Houthis in the Red Sea and the region that threaten civilians and regional stability and freedom of maritime navigation.
Mashambulizi ya anga ya leo yanafuatia mwaka mmoja wa vitendo vya Wahuthi na Bahari ya Shamu na kanda ambavyo vinatishia raia, utulivu wa kikanda na uhuru wa safari za majini.
Televisheni ya Wahuthi ya Al Masira ilisema mashambulizi ya Israel yaliwaua watu sita. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametoa onyo kwa waasi hao akisema Israel itaendelea na mashambulizi hadi itakapofanikisha malengo yake. Kauli hiyo iliungwa mkono na waziri wake wa ulinzi Israel Katz.
Kama tulivyosema, atakayeishambulia Israel tutampiga. Tutawawinda viongozi wote wa Houthi, tutawapiga kama tulivyofanya katika maeneo mengine. Hakuna atakayeweza kukwepa mkono mrefu wa Israel. Tutawapiga ili kuondoa vitisho kwa taifa la Israel.
Wizara ya mambo ya nje ya Iran ililaani mashambulizi hayo ya Israel ikisema ni ukiukaji wa wazi wa amani ya kimataifa na usalama na uhalifu usiopingika dhidi ya watu wa Yemen. Nalo kundi la Hamas ambalo viongozi wake wakuu wameuawa na Israel wakati wa vita katika ukanda wa Gaza wamelaani shambulizi hilo wakisema ni uchokozi dhidi ya ndugu zao wa Yemen. Wahuthi wa Yemen wameongeza mashambulizi yao dhidi ya Israel tangu mwishoni mwa Novemba, wakati usitishaji mapigano ulianza kutekelezwa kati ya Israel na kundi jingine linaloungwa mkono na Iran la Hezbollah nchini Lebanon.
Bruce Amani huyo. Wabunge wa Korea Kusini wamepiga kura ya kumwondoa madarakani kaimu rais wa taifa hilo Dan Duck-soo, ikiwa ni chini ya wiki 2 baada ya Yoon Suk Yeol kusimamishwa kazi ya kuwa rais kwa muda kufuatia hatua yake ya kutangaza amri ya kijeshi mnamo Disemba 3. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Idadi ya wabunge 192 ya bunge linalodhibitiwa na upinzani walipiga kura ya kumwondoa Han madarakani. Chama tawala cha People's Power kilisusia kupiga kura na kukusanyika karibu na alipokaa spika wa bunge Woo Won-shik, huku wakisema kwa sauti kuwa kura hiyo ni batili na wakimtaka Woo ajiuzulu. Wabunge wa chama hicho waliandamana baada ya Woo kuitisha kura ya kuondolewa kwa Han Duck-soo, akisema kupita kwa kura hiyo kutahitaji wingi wa kura katika bunge hilo lililo na wanachama 300 na sio theluthi mbili ambayo chama cha PPP ilidai inahitajika ili kumwondoa Han. Baada ya kura hiyo kupita na Han kukabidhiwa nyaraka za kuondolewa kwake na mahakama ya katiba, waziri wa fedha na naibu waziri mkuu Choi Sang-mok anatarajiwa kuchukua nafasi ya Han kama kaimu rais wa Korea Kusini. Han alichukua nafasi hiyo baada ya rais Suk Yeol kuondolewa na bunge la taifa tarehe 14 Disemba baada ya kutangaza amri ya kijeshi.
Chama kikuu cha upinzani cha Democratic kimemtuhumu Han kushirikiana na Yoon katika uamuzi wake wa kutangaza amri hiyo, na pia kama kaimu kiongozi anazuia uchunguzi dhidi ya Yoon na kuzuia pia kukamilika mchakato wa kumwondoa Yoon madarakani. Mahakama ya Katiba Korea Kusini ilianzisha kesi ya kumwondoa Yoon mapema siku ya Ijumaa iliyopita, na katika wiki chache zijazo mahakama itaamua iwapo kura ya kumwondoa Yoon iliyopigwa bungeni kama iliendana na matakwa ya katiba ya nchi hiyo. Majaji wakihakiki kuondolewa kwa Yoon, uchaguzi mpya utapaswa kuandaliwa ndani ya siku 90 baada ya hatua hiyo kutangazwa, lakini wakibatilisha uamuzi wa bunge, basi Yoon atakuwa huru kurejea tena madarakani. Angalau majaji sita wanapaswa kuhakiki uhalali wa kura hiyo ya kumwondoa Yoon madarakani, maana ni majaji hao sita tu walio na nafasi ya kufanya hivyo kati ya majaji tisa waliotakiwa kuwepo katika mahakama hiyo ya katiba, na kura moja tu ya kupinga uamuzi wa bunge inaweza kufanya mchakato mzima wa kumwondoa Yoon kwenda kombo. Hatua hiyo huenda ikaididimiza nchi hiyo katika mzozo mkubwa zaidi wa kisiasa, kuathiri uchumi na kuiharibia sifa kimataifa. Moja ya matakwa ya wabunge wa upinzani kwa Han ilikuwa ni kuwateua majaji wengine watatu, kuongeza idadi ya majaji kuwa tisa katika mahakama hiyo, jambo ambalo Han hakuliridhia. Uamuzi wa Yoon wa kutangaza amri ya kijeshi uliishutua Korea Kusini pamoja na washirika wake, lakini ulipingwa saa chache baadaye kufuatia maandamano makubwa dhidi yake. Aliwataja wapinzani wake kama kikosi hatari kwa taifa na kutetea uamuzi wake akisema ni wa kuilinda Korea Kusini.